Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali subscribe kisha bonyeza alama ya kengele.
Tarehe 25 mwezi wa 5 mwaka 2018, Jumamosi kama hii, Harmonize Iftari inafanyika leo hapa ni Kisarawe, ambapo Mheshimiwa Jokate Mwegelo pia atakuwa anashirikiana naye ili kuweza kuwafuturisha watoto yatima. Harmonize amefanya jambo kubwa sana la kijasiri na lenye upendo na kuonyesha kwamba mafanikio yake anashare na watu wengine pia. So tuko hapa Kisarawe na mvua inanyesha, hali ya hewa kama hii mnavyoona, lakini Rick Media we are still here na tunaenda kuwapa updates zote ambazo zinatokea hapa. Na hapa nyuma yangu mnaona kama maandalizi yanavyofanyika, Shishi Food wako hapa wanatengeneza chakula, wanatengeneza iftari ambayo itaenda kuliwa leo usiku. So guys, don't stay far away. Uko na Rick Media and it's presenter Gracious. Let's go check it out. Kama kuambia kwamba leo ni Harmonize iftari na hapa pembeni yangu niko na dada Shilole mwenyewe, Shishi Food. Assalamu alaikum.
Tuko Kisarawe. Wa alaikum salam. Kaifa hal?
Vipi Ramadhani inasemaje?
Alhamdulillah, iko vizuri. Yeah.
Leo tuna Harmonize anakufuturisha watoto yatima hapa Kisarawe kwa Mheshimiwa Jokate, right? Lakini wewe pia amekuchagua wewe kama uje kufanya catering ya kuweza kupika na kuweza kuwafuturisha watoto. Umejisikiaje Harmonize alipokupigia simu akwambia Dashishi, hebu ni assist hapa?
Kwanza nilifurahi sana Harmonize kwa sababu Harmonize mimi ni mtu wangu. Yaani mimi ananiheshimu as a sister. So alivyoniambia hivi nikamwambia sawa, kwa sababu ni jambo zuri na ukitoka ukitizama yeye ni Muislamu na mwezi huu ni mwezi wa kutoa. Kwa hivyo ameona aje kudili na watoto wa mtaani, wanawake wasiojiweza na watu ambao wenye uhitaji wa hali ya juu. So nimefurahi sana kupata tenda hii. Ni tenda kubwa sana. Ni tenda yangu ya pili ambayo nimeipata kubwa tangu nimeanza kufanya catering. Kulisha watu 1500 sio mchezo.
Sio mchezo kabisa.
So kwa hiyo ndio maana unavyoona niko na timu yangu kubwa, timu kazi kazi ya Shishi Food. Kwanza wana upendo. So shout out sana kwa Harmonize kwa sababu yeye hajaangalia kwamba angechukua makatering ya sehemu nyingine makubwa. Lakini akasema dada yake ana catering, kwa nini hela iende mbali? Irudi humu humu. Tunaita supporting nzuri, ndio hiyo inaitwa never give up.
Never give up.
So nimshukuru sana Mheshimiwa Jokate kwa sababu alivyoambiwa Shishi anakuja, alifanya haraka sana. Kwa niambia Shishi, fanya haraka, fanya haraka. Tunakuhitaji Kisarawe na watu wanakupenda, wanataka kula chakula chako. So leo niko kwa ajili ya kuwalisha chakula kutoka Shishi Food na wana enjoy. Tuna chakula kingi sana. Yes.
Kama nini Dashishi?
Hapa tuna nyama za foil.
Rick Media, twende tukaone nyama za foil kama hivi bado ziko zinaiva.
Ziko jikoni. Tuna nyama za kuchoma bado zinaendelea kama hizo, bado ziko nyingi. Tuna viazi kama vile kule, sawa, rosti. Tuna viazi vitamu vya nazi, tuna maharago ya nazi, tuna chapati. Wewe ukifanya hivi chapati na nyoka. Tuna maandazi, tuna keki, tuna vitumbua so amazing. Umeelewa? Tuna vitu vingi sana hapa. Tuna tambi za sukari zenye viungo, tuna chai ya maziwa yenye vijene mchai chai.
Dashishi pole pole, watu bado hawajafungua Dashishi.
Yani Aya, no, nataka niwahamasishe wajue, alafu tuna nyama roast, yani so untouchable. So basi ni hivyo tu. I want to go somewhere now. So I think I'm finishing.
Dashishi, swala la mwisho ni kwamba mafanikio gani makubwa ambayo umeyapata kupitia hii biashara yako ya chakula mpaka sasa?
Mafanikio ni makubwa sana kwa kweli, hayaelezeki.
Na changamoto kubwa ambayo unaipata?
Changamoto zipo, yani kama hivyo sometimes unakuja mvua inanyesha, ulikuja mchana hakuna mvua, saa hizi mvua inadondoka, lakini tunapambana. Tuna majiko ya kisasa ambayo yanahimili mvua. So na kama hivi njoo uone. Mvua inanyesha.
Twende Rick Media, twende.
Hapo. Tumeona? Mvua inanyesha lakini kazi zinaendelea.
Endelea.
Yes. Ndio mimi, mimi ndio Shishi Baby, ndio bingwa wa kupika chakula.
Dashishi, nataka uambie wanawake tu, neno moja kwa wanawake kuwashauri kuhusu.
Waweke kwanza, mimi nataka nianze na nidili na mastaa. Waweke ustaa pembeni. Bila hela hamna ustaa. Ukiwa na hela wewe ndio utakuwa boss lady. Ukiwa hauna hela huwezi kuwa boss lady, utaendelea kubaki boss lady kwenye Instagram, kwenye mfuko nothing. So waendelee kupambana na maisha, yanatakiwa changamoto ziwe kama unavyoona mimi hapa, mimi napita zangu sokoni kama fala, lakini watu wananipenda na nini. Yaani ndio maisha yanatakiwa kuishi, yani unatakiwa ukiwa superstar lazima uwe role model wa watu wengine. Wengi wanafurahi. Na leo nimeenda kuangusha soko la Kisarawe. Wamefurahi vipi? Kama milioni mbili, kama milioni mbili hapa hapa Kisarawe.
Vitu Dashishi umevinunulia pale pale sokoni.
Yes, unajua soko la Kisarawe nimenunua. Nimechanganya na soko jingine hapa jirani, lakini nimenunua vitu kwa ajili ya kumsupport Mheshimiwa Jokate Mwegelo.
Wow. Mheshimiwa Jokate.
Thank you so much, my love.
Thank you so So much.
Endelea.
Tunachukua kila kitu. That is Shishi baby, Shishi food jamani. Dada Shishi nilikuwa naye hapa, tumepiga interview kali kabisa pamoja naye, na hivi ndio vyakula ambavyo amesema vitakuwepo leo jioni. Kama unavyoona viazi vitamu, maanjumati kama hayo, babu anakoroga hapo jamani. This is Rick Media, tunaendelea kuwapa taarifa, usikae mbali na sisi.